Yeah, my name ni Calvin Sveto kutoka Obama Estate, Kayole Junction. I'm working with the fiber, I mean, we are installing Wi-Fi. And nimekuja hapa hivi Perfect Match kutafuta dem. Yeah, dem ako independent. Dem atakuwa ananipa intention, yeah, I mean attention, dem atakuwa ananipenda, dem apendi pesa. And dem atakuwa ananicorrect nikifanya mbaya, I mean si ule atakuwa ananuna nuna zina nikifanya mbaya, anajama anaenda kushare our issues na jirani or friends or family. Yeah, na expect nikifanya kosa ananicorrect before I share. So I hope at the end of it nita succeed kupata ule mwenye nimekaa kutafuta.
Caroline Zula. I'm a teacher by profession. Nimekam hapa leo kutafuta msee mwenye tutapush naye life. Nataka msee mwenye ako caring, God fearing. Msee pia mi ni mtu napenda attention. Hope by the time nimetoka hapa nitakuwa nimepata that perfect man for me.
My name is Charity Bahati. I come from Uthiru. I'm a student. I study nursing and I do sales and marketing. I'm looking for a guy who is God-fearing, tall, at least akuwe mlight kiasi, lakini asikuwe mlight sana. And I hope by the end of today, nitapata my match.
My name is Marlene Odera. I come from Westy. I'm a student and I still do acting, script writing, and also I'm an upcoming producer, film producer to be specific. And today I'm here to look for a guy. Mi nataka tu msee real, mwenye tunaweza elewana. Nothing much. Akuwe tu msee mreal na mtrue pia.
My name is Audrey. I come from South B. I'm a videographer and also a content creator. Nimekuja hapa kutafuta a guy. Awe tu anafanya kazi ama akuwe na any business, I'll be okay with it. Now awe loyal pia. Yes, I hope nikitoka hapa nitakuwa nimempata.
Hi, mambo.
Poa.
Waitwa?
Naitwa Caro. Na wewe?
Naitwa Calvin. Yeah, from mimi natoka Kayole Junction today.
Oh, hata pia mi natoka Kayole. Kayole Junction exactly where?
Kutoka Kayole.
Najua hiyo side za Kayole.
Alright. Like na side gani sasa?
Mi niko based Kayole Kona. Najua Kona.
Kona.
Yeah.
Ah, najua nishaisikia. And wewe ufanya?
Mi ni mwalimu by profession.
Eh, wewe ni mwalimu?
Yeah.
Okay. Wa primary ama secondary?
Primary. Nimefanya ECD.
Okay.
Yeah.
So, okay, pia mi nafanya na watu wa fiber. Yeah, na install wifi. So maybe hadi unaishi peke yako ama unaishi na nani?
For now naishi peke yangu. So kuna venye unaweza kama kuniinstalia Wi-Fi.
Ngoja, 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 ngoja kwanza. Unaishi peke yako?
Yeah.
Una manage rent?
Yeah.
Unaishi kwa nyumba how much?
Yangu ni iko 7,000 per month. Yeah, that is electricity iko kando, maji kando.
Same. So nimekuita date, karibu food.
No, thanks.
Huwezi hata sema uko allergic to nyama.
Ah ah. Unajua ipandwi.
Alright.
Utakuwa aje allergic? Ungeniambia kitu kama mahindi.
So mi nimekam leo huku hivi kutafuta msupa. And of course nimeona jo nikuita at least maybe unaweza nibamba kwa zile vitu natafuta, unaona? Like nimekuwa single for almost 2 years. Sijui kama uta believe but ni true fact.
Single 2 years.
2 years.
Mbona?
Okay, maybe ni explain later juu maybe mbona watakujua na hujaniambia ama about you.
Lazima si unatafuta msee.
Yeah, nimesema hivyo but
Si unajua hata labda hata ungekuja hata na some documents za kuona, hey, 2 years, like 1, 2, 2 years. How old are you, by the way?
okay. 28.
Oh, 28, single for 2 years. Okay.
What about you? Uko single ama uko occupied?
I'm single ndio maana niko hapa. Singekuwa single of course singekuja hapa.
Okay. So, mi natafuta msupa mwenye anajiweza. Like umesema wewe ni mwalimu, si ndio? Umejiweka, si ndio? Unalipa rent.
Siko sure ka hiyo 7K ni wewe unaitoa ama, but natafuta, ngoja, natafuta ule msipa anajiweza.
Ehe.
As in uko independent, unaweza nipenda, unaweza like ni support. Like pia mi ni hardworking, unaona?
I support you in which ways?
Even financially.
See, you are working. So unataka demu atoke huko kama kusupport. Like seriously.
Okay, sijasema like utatake full.
Unajua first of all unafaa ukae ukijua mwanaume ni kusweat. Mi kazi yangu pale hata pesa yangu nikikuja nayo hufai kupangia. Oh yes. Kwanza unatafuta qualities gani kwa dem? Nataka dem gani?
Alright.
Ushaniambia independence. What else?
Okay. Siangali qualities. Yeah, naangalia uwezo, yani kama unajiweza, kama unaweza ni handle, unacheki? Kama unaweza ni handle, I mean like for first thing, nataka ule jua anaweza ni correct, maybe kama nimefanya kosa. Unaweza ni correct, si ile unaenda una share words na majirani, mabeshte, like unajua maybe colleagues wako, unaona? Nataka ule tukisema kitu like anakuwa my secret keep, unaona? Yeah, nataka ule pia anaweza ninunulia boxer. Nakuanga lazy kukununua boxer. So mimi nataka ule anaweza pia ninunulia boxer. Nataka ule yani anajibeba kaa dem, si kaa wife, unaona? But
So, in short, unatafuta mtu wa kuja kumaintain. That is what you are trying to mean.
But
Watu wa kukumaintain watu kama mashuga mami huko. Mi si sugar mami wako. Hata kama like kama ni hiyo box unataka, si box ati mimi hata unafaa unipe hiyo pesa kwanza nikakubuyia.
sijasema.
Mimi nitaenda kukubuyia. Lakini si ati ungoje ati my money unangoja end month, you are waiting for that day. Ati unajua hatuna hii, hatuna hii. No way. Mimi nataka mtu ata provide ya familia yake. To an extent that utaki kujua mshahara yangu inafanyanga nini. That is the kind of man nataka. It's true, yes, mi nitakuwa na provide. Nami hapa kidogo kidogo unajaza kibaba, si ndio? So hii kidogo naleta, kidogo unaleta tuna, lakini si ati utakuwa like nataka demu anakuja kunitunza. Unajua unamaanisha hivyo? Si demu unatafuta, unatafuta sugar mummy, my friend.
Okay. In short, by the way hujaniambia watafuta chali aina gani pia, sijasikia from you.
Mi nataka boy mtall kwanza, tuanzie hapo. Sijui kama ni mtall kuniliko.
Sasa mimi unajua sijui hiyo kwa. Maybe tuamke tuone.
Unafaa ukuwe mtall kuniliko.
Aha.
Unafaa at least ukuwe mchocolate.
Chocolate. Okay. Meaning?
Uko tu hapo tu. Uko katikati hapo. Ueleweki poa. Sijui ni mdark, ni mchocolate.
Okay. Hatujui ni?
Sijui we ni mdark, ni mchocolate.
Basi umesema wajua wataka boy mtall, boy mchocolate.
But uko. You are not that.
Kumaanisha ulikuwa ushajua qualities zako.
Color yako haziendani. Unaona mi mwenyewe ni mdark hivi. Watoto watafanana na aje? Lazima kwani you are looking for a girlfriend or a wife?
Watoto wa gani hao? Ah, ngoja nikuulize.
Actually mi natafuta husband, mi sitafuti boyfriend.
Husband.
Nishatoka hizo enzi za kutafuta boyfriend. So by the way, unatafuta nini?
Kumaanisha, alright, kumaanisha wajua first of all hatujua ndo tumemeet leo, si ndio?
Girlfriend ama wife? Yeah, tumemeet na one purpose. Ndio maana nimekuuliza. Umekaa, mi nimecome with a purpose of having a husband, not a boyfriend. Na wewe?
Girlfriend first, then tukishajuana ndio at least tunaweza tafutia, tunaweza jua
Si tunakuja kujuani hapa? Si tumekuja kujuana?
hatujaishi,
Si ndio maana tuko kwa hii date?
alright, but hatujakaa like nijue characters zako, kama unajua kupika nini nini, uko lazy kijana, uko lazy bado unajua obviously of course hapo hivyo kwa bed pia unajua.
So natafuta housewife. Na kama niko na pesa naweza ajiri mpishi.
Okay. Simaanishi hivyo, acha kunitake wrong. Namaanisha hivi yani kukuwa na qualities of a woman, like a woman who can
Me I can cook of course na si mimi ndio najipikia. Najifulia ama nimevaa nguo chafu?
No, uko fiti by the way. Uko fiti. Sijasema, sijatoka anything about mavazi yako. And
As in you are trying to say natafuta mtu ako na hizo sijui a wife material. Actually ukimean wife material unamaanisha nini?
Material. Wife material to me, okay, ni ule lady anajua vizuri, alright.
Lady mwenye anaweza jihandle kihuman, unacheki human like kiufemale, eh? Ushindana na mimi kijana, unaona? Like nikiwa maybe niko bored ama maybe like na kucorrect wasikiza. Si kuinua sauti ka payuka payuka ka like
But that is in us. Ushasikia mwanamke ajui kuongea? It is in us. Lazima tuongee.
nikisema
Yes, kaa ni kubishana actually. Ushajuanga lazima mwanaume upoe, lazima utulie. By the way, mi napenda attention sana. Venye unaongea, na mimi nitakuwa nalilianga tu kwa kitanda peke yangu huko. Hata una shughuli. Mi napenda attention mbaya sana.
kwa nini? Alright. Mbona sioni ukikula?
Eh, nakula. So story ya hobby, unapenda nini?
About?
As in nini unapenda in life? Unapenda kufanya nini?
Napenda fun.
Like.
Hmm? Alright, napenda kudance. Napenda kuswim.
So utakuwa unanidansia unless tukienda hivi.
Hujani convince ndio naambia nitakuwa nakudansia. Unajuaje kama tutakuwa pamoja? Hujani convince bado.
Nimesema, nimesema.
Like mi bado
Sijasema as in sai. Maybe baadaye in future. Hizi mambo zikienda vizuri. Tafuta.
zitaendaje vizuri na hapa.
Oh, you don't see anything.
First ngoja, sasa sijaona anything like nimetry kukuambia ule jo msipa mimi natafuta, si ndio? But unani contradict tu. Sioni mahali jo.
Sijui unasema, unajua kwanza ulianza na stories za unataka msichana kam kuku keep. Kila, yani as in everything as in kama unategemea dem.
I mean,
Huwezi kaa hivi ukitegemea dem na wewe ni mwanaume. How? Ifanyangi, iendangi hivyo actually. Unaweza kwa hivyo umekaa hivyo ungoje dem kama kuwa na kushughulikia. Kidogo kidogo mwambie lipa rent. No.
but I'm also working.
Yes.
Hatutaishi kwa nyumba yako.
Sijakataa but ni venye una sound unataka. So umeniambia juu unataka dem aina gani?
Nakwambia dem atakuwa ananinunulia boxers. Hiyo sijamaanisha nitakuwa depend on you. Kwa hivyo inafaa, Just in case ndio tumeendana tumeoana according to venye una try kusound. So niende tafuta mwingine huko nje mwenye juu. Sijakwambia ulipe rent, sijakwambia ufanye nini, sijakwambia mimi nasema dem atakuwa ananunulia boxer.
Lakini ulisemaje from the start?
Boxer, boxer, only boxer.
Unajicontradict sana by the way. Me to me, mi hujani nice.
Okay.
Juu vitu mingi zenye unafanya si vitu nahitaji kwa mwanaume. Mi sitaki mtu nakuja kubabysit.
Ati vitu za?
Eh, hiyo hapana nayo. So mi ninge try tu kuchange, usingoje mwanamke akuja akuprovidie.
Okay.
Hii tiwezi fanya. Hey, kwanza si Kenya. Ah, no way.
Okay, wajua.
Just work hard, utafute do zako, make sure mwanamke akikaa mkwao, akama hata karibu mwambie leo sweetheart usiende job, nitakulipa.
But I'm working hard, nimekwambia I'm working.
Sijakataa, but the way you are talking, una talk like kama mtu anataka kuprovidiwa.
Na nani? Wewe.
Sina dem.
Ah, sina demu wewe.
Eh, mimi nataka nikuprovidia.
So tufanye hivi. Like wajua nilikuwa naongea tu sawa. Eh, nimeona zikubambi. So like wataka ni change about what?
Yeah, so ile kitu iko.
Juu ngoja. Sijui kama utafurahia kama kiuno yangu ama umeona natoa maybe nguo alafu unaona nimevaa panty instead of boxer. Because mimi usiponinunulia boxer mimi nitavaa panty zako.
Kwa nini uvae? Hufanyi kazi? Lazima nikubaie ndio uvae?
Na feel best nikibaiwa na msipa wangu ama
Haina shida, of course naweza feel pia poa nikibuy, but usingoje, si lazima nibuy ndio uvae.
Alright, let me ask you this. Just in case tumekuwa kimoja, how will you handle me as your man? Like for you, naona in your mind huwa unataka ule mtasettle.
How
Eh? Muoane, si ndio? First of all, do you go to church? Juu yenyewe unakaa.
Kabisa. Mimi ni church girl.
And how much do you earn in monthly, your monthly salary?
My monthly salary.
Yeah.
I earn 23,000 per month.
All right.
Yeah.
So, you earn 23,000 per month. Ah, hiyo already ushanishinda. Ina unless.
Unajua as long as kuna kusikizana, there's no problem. What I earn or what you earn, there's no problem about that. It's all about venye tuna communicate kwa nyumba.
Okay. So let's do this, eh? Niachie namba yako then nitakucall To have more dates, more dates and more and more and more, at least tujua, tujuane more vizuri. At least vitu za kubamba nazo leo, next time zinaweza change, unaona?
Okay.
Yeah, so maybe ukiniachia namba yako.
Haina shida, nitakuachia.
And then,
But hope itaenda tu poa. Pia si mbaya vile.
All right.
You are a bit cute. Nimependa lips zako by the way.
Okay. Lips zangu ziko na
Sijui. Napenda those kind of lips. Somehow pink.
lips zangu ni pink.
The lower one, somehow pink. Sijasema exactly pink.
Sijaijua kuna kuanga na pink lips. Chick, niweke namba yako nitakucall. Tafadhali.
Sawa.
Niweke. Yeah, what's up baby?
Hi.
Uko poa?
Sana.
Hadi mimi naona. Mimi Calvin.
Na mimi naitwa Charity.
Cha?
Charity.
Oh my God, the charity. All right, unatoka?
Natoka Uthiru.
Uthiru. Mimi natoka Kayole Junction. Zika ushaisikia place?
Ati?
Kayole Junction.
Kari Junction.
Kayole Junction.
Oh, nimesikia Kari Junction.
Yeah. Basi ati na stay Kayole but na stay Obama.
Okay.
Yeah. Ushasikia Obama? Obama Estate? Okay, sawa mimi natoka hapo. And na work na watu wa Wi-Fi. Tuna install Wi-Fi. And I'm happy with my job. Naona do.
Nafanya sales and marketing, but bado mimi ni student.
All right. Nasomea.
Nursing.
Somea nursing. Chuo ni gani?
Kiriri.
Kiriri. Sijasikia.
Bado lakini ilikuwa inafaa ni join Kiriri kufanya nursing, but nikafika huko nikapata kumbe I offer nursing, so I had to switch. Ndio nafaa ni join ingine.
All right. Karibu date.
Thank you.
Karibu food. Ni food ama date?
Thank you. Good date.
Singine better.
Eh?
Like napenda venye kuna mwanya ndogo. Niko mwanya kubwa na like hiyo. They are so much beautiful there.
Thank you. Thank you.
Yeah, so mimi nilikuwa nimekam hapa hivi kutafuta msupa. Yeah.
Ah, hata mimi nimekuja hapa kutafuta mtu. Hii baridi ya Nairobi haituruhusu kuwa single.
Mbona watafuta mtu?
Okay, like
Watafuta mtu? Mtu aina gani?
Like somebody who's caring.
No, mtu.
Si mtu. Kwani nimekuja kutafuta?
Mtu aina gani?
Si like
Like mtu aina gani? Hujasema boy, hujasema girl, watafuta mtu. So maybe unatafuta msupa kama mwenzako.
mtu. A man. A man. I'm looking for a man.
Alright, karibu food.
Thank you.
Yes. Yeah, mimi hupenda sana vitu kaa hizi.
Oh.
Sasa sijui kama wewe unapenda ama ulikuwa unataka.
Hii iko tu sawa.
Iko best. Alright. Napenda vile unauma by the way. So ulikuwa unaniambia ulikuwa unatafuta mtu. Yeah, mimi naye nimekuja kutafuta msupa. Okay, dem. And outfit kwanza naona uko best.
Thank you.
Ishanibamba.
Hata usikie tuko mbaya sana, uko sawa?
Au niko mbaya lakini si sana.
Uko sawa juu pia mambo ya suti ilitangi shangwe, so uko poa.
Alright. So wewe ulikuwa unatafuta man aina gani ama boy aina gani ama which kind of okay, ni explain about yourself.
Kala yako iko sawa? Sikuwa nataka mtu mweupe. Next, I hope we ni mrefu.
You hope?
I hope so.
Alright.
Hiyo tunaweza kuwa tumekaa hivi but kumbe we ni mfupi.
Okay.
Next, mtu caring. Napenda attention sana. Alafu ukuwe loyal, si lazima sana but at least usikuwe na cheating sana. Najua men like to lie but usidanganye sana.
Okay. So I should just lie to you but si sana.
Najua utadanganya, najua utasema utadanganya lakini it's a must utadanganya. So usidanganye sana.
Okay. Ah, so mi naye natafuta msupa anaweza nibuyia like anaweza nibuyia gifts zenye madem pia hutaka masaa fulani. But this just ukiongelea about gifts.
Yeah, I like to yeah, a lot.
Surprises. Like
Sina
like surprises, si ndio umekubali? Like saa one day nikam tu na familia yetu, hiyo ni surprise by the way, like my mom. Ni hey, nikuintroduce kwa my mom, by the way unaweza kuwa happy. Because mimi nataka tukiwa pamoja na kuweka free.
Yeah, I give you the love that you want.
Ati kama nimekaa tu alafu you just bring in your mom.
No, but umeniambia unapenda surprise, kukua surprised, I mean.
Eh, lakini siku unafaa uangalie like naweza kuwa hakuna vile naweza kuwa tu nimekaa hivyo, like unajua pia dressing code ina matter. Sasa naweza kuwa nimekaaje hivi alafu then you bring your mom. Sasa kuna ile mentality yenye mamako ataniangalia and she'll be like, "Are you sure she's the one?" No. Kuna surprise pia unajua huwezi ni surprise hivyo kama nimevaa dressing code kaa hii. Kuna surprise zingine nayo lazima uambie mtu.
True fact, true fact. So mi ni hustler. And I try my best to be there. Apart from your install Wi-Fi, I'm also an artist.
Wow. By the way, nilikuwa natafuta mtu mwenye anaweza fanya hiyo kazi.
Kazi gani?
Si ya artist. Yeah, because like bado mimi ni scriptwriter.
All right.
I do it part time. Yeah, and like to script some movies hivi. Eh, si ati nakaanga tu nimeboeka kama siendi shule ama kufanya sales.
All right, that's good of you by the way. So, mi nishabambika na outfit yako, figure yako. Siwezi ongelea about maumbile ya Mungu, but mi naomba hati yako kwa weza nipea. Hivyo tu short.
Kwa sure figure huku unatafuta na size 8 ama huko mwenye ako at least amejijenga jenga. Me, I'm like this. Uko sure? Ama tutakuwa one week in a relationship alafu next uniambie hata kumbe umekonda and all that, useme hata hiyo shape yako si smart. Uko sure?
Because ni mimi nimekuwa umenibamba. Hujaniuliza ka nimebambika na wewe, obviously niko sure. Then certain thing, mi napenda ule dem mwenye anapenda fun, unajua. Dem mwenye anakuwa happy, unajua. I will joke reason, yani dem wise.
Mi napenda jokes sana.
Tunaweza napenda jokes.
Kuna zingine but kuna zingine usichukue personal, but zingine zinakuanga tu jokes. Those zinakaa reality.
Kama nini sasa, like unajua ukiongea hivi na kanika usha kila kitu umeniambia ni jokes.
Mm-mm. Si ati ni jokes, but like mi napenda fun. Sipendangi mtu mwenye amenyamaza, like for real. Sisi si ati sisi ni mabubu. We need to talk, we need to communicate. Yeah.
Alright, and hebu nikuulize, wewe ukikosea ama ukiwa angry wewe hufanya nini?
I keep quiet
Sema uko okay.
until I cool down, then nitakuwa na nguvu ya kuongea, because nikiongea kama niko na hasira, hasira inaweza fanya mtu afanye kitu mbaya, and I don't want to regret because I hate regretting.
Okay.
And you?
So wewe ndo first born ama?
Yep.
Wewe ndo first born? Hadi nini?
In a family of six.
Family of six. Wewe ndo first born?
Imagine.
At this age? Family of six. Alright. Pia mimi ni first born.
In a family of?
Three.
Wow. Hey, kwetu tumedouble. We, hey, mamangu anajua kufanya kazi.
Alright.
Yeah. Okay.
So something else that nataka kujua about wewe ni unaweza handle aje man wako, your man I mean.
Like in aje, like kukuhandle aje?
Like now we are together, I'm your man. How can you handle me?
In terms of cooking, in terms of surprises, in terms of
No, I don't know, I don't know, I don't know. Wewe niambie, niexplainie nijue.
handling, unajua iko na different parts.
As your man, not your brother.
Handling iko na different parts, so ina depend unataka aje.
Alright. Mimi naweza kupenda sana by the way kugiftiwa. So I don't know which kind of gifts unajua.
Ku?
Leo nakuwa respectful yani. Waniheshimu, unacheki. Like sema nimekuja hivi na maboys. Si expect by the way mimi kuwa jealous at certain points. Sawa. Si expect ati wag kila mtu, kila wewe unataka kuonyeshana uko excited na mabeshte wako.
So
Ngoja, wataka kuonyeshana ni kama umekuwa mkijuana for long, unajua. And expect ukikuja unaniselect, sawa. Mimi mwenyewe unanihug, unaniambia how was your day, na feel poa.
So hao wengine
No, si expect wagotee. Hamna any relationship because wajua at the moment tutamsalimia with the sehemu ukikula.
ni vile ulikuwa unaongea sana, so I was attentive.
Naongea sana.
Ehe.
So pia tunaongea sana. But I think na make sense. Na make. So there before hatukuje hapo hivi In your initial relationship, unaweza niexplainia venye ilikuwa hadi ikaend? Just a short brief about it. As in, mbona uliachana na huo mwanaume ama huyo mwenye mlikuwa naye?
Hatukuachana kwa ubaya.
Alright.
He was not a Kenyan.
Juu wenyewe unakaa mcool, unakaa unajua sijui hadi mbona alikuacha. So nataka tu kujua.
He was not a Kenyan.
Okay.
Alikuwa MTZ, Tanzanian. So alikuja huku kustudy. Na hiyo vile alikuwa anasoma, he met me and tumekuwa in a relationship for 4 years. Unajua ile tukapendana hivyo, but vile alimaliza kusoma akaanza kufanya job. Na Kenya na hii situation yetu tunatafuta kazi ndio.
So like job ndio ilimrudisha kwao. Eh.
Ilibidi ameenda. Na from the look of things alisema arudi.
But what if siku moja ufanikiwe kuishia Tanzania? Sijui kama mnaweza tafutana, juu wenyewe kama ulikuwa kwa mapenzi na mkukosana, unajua, au maybe kuna vitu jua alikuwa anakuprovidea nayo yenye mimi sitaweza maybe. Aha.
Hiyo what if, I don't think it's possible. Naenda TZ kutafuta nini?
Sure.
Sijui mtu huko.
But unasoma, unaweza pata scholarship.
TZ. Kuna kuanga nayo?
Maybe. Mimi sijui.
Hata mimi sijaisikia. So
What about kwa nyumba before? How do you manage your
umeniuliza swali sana. Mi mbona sijakuuliza hata moja?
Maybe ni wewe hutaki.
Ah, unaongea sana.
Sawa, nimeacha.
Okay, how was your past relationship?
Past relationship. Okay, niliachana naye cause. Okay.
Aya, una reason? Una reason? Ama naweza rudi hapa ama atatokea hapa nipate nimeingia World War II.
World War II. No. Okay, tuliachana cause sikuwa naona tuwa reasonable.
How?
Like hakuwa amemature.
How?
Huh?
How?
She was still young. And so hakuwa amemature vizuri. So mimi hakuwa ananibamba tu.
Kwani ukimchagua hakuwa amereason bado? Ama ulimfikiria ako nayo?
Okay, mimi sikuwangi judgmental. So nikimchagua tulimeet hivi bedheka wewe. So unajua mkiongea hivi maybe msee amehide vitu mingi.
Oh.
So mnajuana according to vile mnaendelea kukaa, si unaelewa?
I understand.
So that's why I gave up on her.
Na akiweza rudi. And then when sasa unamwona like ni kama ako na akili akiweza rudi, will you take her back?
Of course I can't because ukisha move on, ume move on. If you're a serious person in this life.
Ah, si kila mtu ana move on.
No, if you're a serious person, kama unajua where you're heading to, ukisha move on, ume move on. So just to cut this short, si nichukue tu namba yako then tucommunicate baadaye at least. Cause mi bado sijakuwa satisfied na wewe mzima. Outfit iko sawa, kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa but bado hujani please, as in, bado sijua habit yako, unaona? Sasa nichukue namba yako. I'll call you and we'll have more dates and we'll communicate, si ndio?
Haina shida.
Eh. Kuna smile.
Acha nikuandikie.
Anaandika wapi?
Sitaki kusoma.
Ah, okay. Ah, fanya hivi, si ni okay, niandikie basi.
Nataka nikuandikie kwa simu yako.
Yeah. So, alright, uko na mabros?
Ni wadogo.
Watu wadogo wadogo.
Umeona mi ni mkubwa au wengine wanaweza kuwa wakubwa kweli?
Nipe namba yako hapa hivi msipo wacha maneno mingi. Yeah. Yeah, sawa baby.
Poa sana ti baby.
Uko fit? Aha. Basi sasa niko na expect hivyo. Unaitwaje baby?
Mimi naitwa Malin.
Unaitwa Calvins? Yeah, tukarunda.
Natoka West.
Uko sure tukarunda?
Mimi.
Mimi
Hapana, ukiwa mwenye natoka Runda kwangu.
mbona watu wa kutoka Runda wakaje?
Okay, siwezi kujudge.
Yeah.
Maybe unatoka Runda.
Okay. So what do you do?
Okay, mimi ni student.
All right.
I'm an actress,
Oh.
script writer, upcoming film producer. So I'm flexible. Naweza fanya anything.
Okay. But unakaa tajiri manzee venye umedunga ni nice ni aje.
Thank you.
Eh? All right, welcome lunch.
Asante, chakula yenyewe inakaa tamu.
Yeah.
Hadi nasikia niko maubao.
Okay, thank you, thank you.
Ah, mabao tena. Kumbe unaweza ongeza Kiswahili.
Hey, mimi na food nikiwa njaa huwa sispare. Hey.
Alright. So mimi nilikuwa nimekam hapa kutafuta msupa manzee.
Mhm.
Juu nimesha realize unaweza bonga hivyo, so let's flow. Nilikuwa nimekam kutafuta msupa.
Mhm.
Yeah, msupa mwenye jo at least ako na some unique characters.
Sasa characters kaa gani?
Something just unique. Sasa unajua something just unique. Unajua kama msupa ndio za jua yenyewe. Let me do this to my man, let me do this to my guy, let me do this to my, unajua.
Mm.
First napenda msupa ako honorable. Msupa ako wisdom.
Mhm. Mhm.
Yeah. Msupa mwenye anaweza nipea attention, unacheki. Attention ndio kitu ya muhimu na support.
Mm.
Yeah.
So unasema unatafuta msee honorable, msupa, sorry.
Si msupa cheki. Yeah, queen. Queen. Yeah.
Yeah.
Yeah, queen.
So how sure am I that kenye kila kitu unaniambia?
Alright, nimekuambia about myself, like I'm just trying to explain myself.
Unajua nini?
By the way, mi bado ni artist. Yeah.
Artist wa, unajua kuna artist mingi.
Dancehall music, dancehall music.
Ah, dancehall.
Yes.
Okay.
And my idol is Konshens. Sijui kama unajua Konshens.
Eh, namjua.
Unajua Konshens?
Eh.
Any music of him? Any music of him, I mean.
Mm, Brako.
Yeah. Ah, hiyo ni fit. Broke off your back.
Ah ah.
Uh-huh.
Umeielewa aje?
Broke off your back. But hiyo ndio music, broke off your back.
Umeielewa aje?
Yeah, but then ni hiyo. Yeah, so everything that I'm telling you manzee ni true cause nimeamua jo ni settle.
Nimeamua kusettle.
Yeah, nimeamua kusettle. Yeah, nimeamua kusettle. Mbona unacheka?
Juu
Nakaa kurukaruka panya.
sasa tunakaa kurukaruka. Unajua siku hizi ni wanaume mnakuanga.
By the way, hujaniambia kama uko single ama uko aje. By the way, hujaniambia nini imekuleta hapa.
We. Okay, mi nimekuja hapa kuona kama naweza pata perfect match of which
Okay. So unaangalia nini?
Mi msee mtrue, msee mreal tu. Eh. Msee mwenye tunaweza gawana roles. Ukileta 50, mi naleta 50, unaona.
Okay.
Sasa unaona sasa hii generation yetu kama tuko so unapata msee anakuja hapa anakuchocha. Anakuchocha venye atakupenda, venye atakupea kila kitu. He, kutoka huko nje ni wa kila mtu, akikuja kwa nyumba ndio wako.
So tukako pekee.
Sasa tunasema nataka wangu pekee. But siwezi sema tunaweza kupea hiyo trust ati 100% trust.
All right. Do you believe in yourself that you're beautiful?
Yeah, I believe.
All right.
Yeah.
Okay. So venye umekam hapa, umechill chill hapa, ushapata wangapi before ni meet?
Nikupata zini
As in wale jo umeshatry kwa maybe kubonga nao, unajua kuinteract nao as in like that cause.
okay, nimeinteract na kadhaa.
So far umepataje?
Kuenda okay, si kuinteract
Alright. Ni nini nimekuambia yenye hujasikia kwa hao?
si like huh?
Ni nini nimekuambia yenye hujasikia kwa hao wenye umebonga nao? So far venye nimeongea. Kama umekuwa very keen.
Okay.
Hujielewi ama radaka. Ama unanidanganya.
Maybe sikuwa na pay attention.
Okay. So unaona venye wewe uko.
Okay, sikuwa na pay attention kwa kenye walikuwa wanasema juu.
Ah, unachiki venye wewe uko, wewe unataka attention lakini wewe hupei watu attention. So unachiki unaharibu. Nitakuwaje sure hadi kama mimi niko hivyo. Eh, by the way ulikam hapa saa ngapi?
Around kitu saa 3 asubuhi.
Asubuhi. Okay. So, what about kubeba? Umebeba?
Saa kubeba na mbona nianze kusema nimebeba ama si unafaa kujipruvia.
Uko set? Okay.
Kwani unaangalia physical ama unafaa kuangalia tabia?
Mi naangalia everything general because unajua mi ni msanii na sitaki jo nikienda kwa show.
Unaenda na unajua. Yeah. Kama ni mjanja utaelewa. Sawa. So wewe unapenda nini in this life? And then ni nini na kukeep moving, yani ni nini na ku make una as in, yeah, una keep moving.
Okay. Kenye inani keep moving ni first, God keeps me moving.
Okay. God.
Second, dreams zangu. At least inanipeanga motivation kila siku nafaa kuamka najua I must do this. Najua kuna tu age yenye ukifika, unafaa kuwa umeachieve certain things. Si kulala tu. So dreams zangu and then my mom.
All right.
At least mi nataka kumake huyo woman proud at least juu yeye ndo amekuwa baba, amekuwa mama, so I must do everything at least nimpe maisha ingine mzuri.
Okay.
I know sahii ako nayo, but at least nataka nimwongezee.
Kumaanisha uko na single parent.
I have a single parent.
All right. That's good. Me too. Hadi mimi niko tu na mama. Yeah, ametulea ndio mimi nimefika pia mimi naweza lea. Yeah. Na mama ni enough by the way. Na anajipenda pia. Yeah, mimi hujipenda. Dem kwa
Lazima kujipenda kwanza ndio. Jua society sahii, huwezi sema ati mpaka society ikupende ndio lazima ujikubali wewe mwenyewe.
nipende mwingine. Okay.
Ndio watu wengine pia waku accept na wakupende venye uko.
So, all right. So which future would you wish to have?
Nataka kuwa na future ingine.
All right.
As in maisha tu ingine poa sana. Juu pia naona like in 5 years nataka nikuwe abroad, nataka kufanya movies za Hollywood. So nataka kutravel pia.
In 5 years. Ah, kwani pia una plan vitu kama mimi pia mimi nilikuwa nisha plan in 5 years. Kama Mungu jua anaweza kubali niko Jamaica. Yeah?
Ati Jamaica.
Si ndio?
Si mbaya.
Sijui mimi ni dancehall artist. Ah, wewe una ubaya na hiyo kwa artist. As in, kupenda dance, unajua kuna wale nilikuwa napata wananiacha cause unajua dancehall artist, unajua video zao venye zikuwa.
Mchafu.
Not mi siwezi sema ni chafu cause hiyo ndio ina sell. Yeah, hiyo ndio ina sell, hiyo ndio udancehall, but I don't si uchafu but ni hivyo tu, hiyo ndio like culture ya dancehall, sawa?
But naelewa juu si ati nime watch watch kadhaa.
Okay. But then nimebambika nawe sana. Yeah. Unajua at first time when nimekuona sijakuita baby juu nilikuwa napenda, it was feelings, eh? Yeah, feelings ndio zimeni drive towards you. And their feelings ndio zimekuita babe. Yeah. Yeah, I'm talking real sense. Sijui kama make sense ama wewe unaona nakaaje mbele yako.
Okay, mi nakusikiza tu. But
So mi ningependa at least, kama tunaweza have a certain future, tunaweza build a certain future me with you. At least tuone venye tunaweza juu hizi like chemistries are like matching. Zile tunaingiana juu nimesikia niliongelea about support, ukasema wewe pia unatafuta mtu anaweza leta 50, wewe unaleta 50, si ndio? Yeah, naona ni kama inaweza make sense. Tukiwa pamoja, at least tujaribu.
Time will tell.
Time will tell.
Because unajua character ni kila kitu.
Kweli.
Character is everything.
So like huwezi nipea chance kwanza watakuwa na character.
Siwezi kupea chance hivyo haraka haraka.
By the way, unajua kupika? Unaweza pika hivi? Okay. Mi hupenda chapo by the way.
Chapo za brown ama
Yeah, mi hupenda chapo. As in chapati tu, mi hupenda chapo. So
generally, unajua kuna zile za white, za brown. So,
alright, kama unajua kupika chapo by the way inaweza nice sana.
mi najua kupika chapo.
I'll invite you kama unipikie home.
Utani invite kwako?
Yeah. By the way, mi najilipia rent na stay alone. So tuta communicate baadaye. If anything uko na issue nini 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 tuta communicate baadaye, sawa?
So hiyo issue yote ya kujilipia rent nini na
No, najaribu kuambia yani najiweza. Eh, sawa. Eh.
Sawa, hiyo ni poa kama unajiweza.
Alright.
So niachie namba yako tutabonga next time.
Namba yangu nitapata tu baadaye, but
Aje. Aje na tumemeet accidentally. Coincidentally, accidentally, kila kitu ni dentally dentally. Niachie namba yako, unakula sana hata kushinda venye. 07. Unaweza niekea? Nieke, nieke. Tafadhali. Please.
Na sasa nikupea namba wrong.
Ukinipea namba wrong.
Sasa mbona nikupee namba yangu na nikupee namba yangu kuplease,
Okay, just be a human being. Just be a human being. Si ulikuja hapa kutafuta.
nikupee alafu maybe ukinicall ama ukinitext sitakujibu. Najua kuna deal naweza kupea ni ile tu acha nikuachie.
No. I'll know what I'll do. Wewe nieke.
Sawa.
Yeah. Mambo madam?
Poa sasa.
Fit sana.
Niambie.
Mbona umeboeka hivyo?
Boeka.
Aha.
Sijui nimekuja kutafuta mtu. Nimeboeka for long, so I hope utanichangamsha leo.
Okay.
Mhm.
Kukuchangamsha kwa njia gani sasa?
Eh?
Kwa njia gani?
Maybe inaweza kuwa nimepata mtu nimekuwa nikitafuta, so naweza toka hapa kama nimefurahi.
Ah, usitingishe meza hivyo, utaniangushia.
Sorry.
Yeah, my special diet, eh.
Okay.
Bidhaa karibu sana.
Thank you.
Yeah. Unajua kupika hivyo?
Kupika?
Eh.
Yeah, najua kupika.
Okay.
Mm.
Umekaa mkutafuta msee?
Mm?
Umekaa mkutafuta?
Kutafuta msee aje?
Sikutafuta mtu. Ama unasema?
Nimekuja kutafuta mtu. Sasa wewe umekuja kutafuta mtu?
Wajuaje?
Eh? Juu nimekupata hapa.
Wajuaje?
Unaweza kuwa unafanya nini hapa surely? Kama si kutafuta.
Okay. Alright, bidhaa mimi natafuta mtu.
Hata hujaniambia jina lako.
Okay, madam, mimi naitwa Calvins.
Mm.
Yeah, mimi naitwa Calvins.
Calvins.
Yeah.
Yeah, mimi naitwa Audrey.
Audio.
Audrey.
Hiyo jina nitaita baadaye.
Eh. Eh.
So, unatoka wapi?
Mm. Mimi nimetoka South B. Yeah.
Aha, wafanya nini?
Mm?
Wafanya?
Mi nafanya content creation na videography pia. What about you?
Mimi na survive pale mtaa mdogo mdogo tu.
Tena?
Mimi ni hustler kaa Ruto.
Okay.
With the
Una hustle yoyote huko mtaa?
Alright, mu install like alright. Asili yangu naye si lazima ujue sasa. Ama ni lazima?
Lazima nijue.
Kwa nini?
Ah?
Kwa nini?
Juu hata mimi kuna ule mtu nimekuwa nikisema nikipata mtu at least akue hivi na hivi na hivi. Huwezi kuwa tu unachukua mtu na hujui hata anafanya nini.
Si ndio?
Mtu anaweza kuwa hata jambazi na sijui.
Wajua ndio useme mtu anaweza kuwa jambazi na maisha maybe anakaa jambazi. Mbona hujasema mtu anaweza kuwa maybe mwalimu apitie vitu nzuri nzuri, mbona unaita ujambazi?
Ah, mhm. Juu hujaniambia. Juu mtu akijaribu kuficha ficha vitu anafanya, anaweza kuwa anafanya kitu mbaya. Mm.
Mi ni driver.
Wewe ni driver. Wewe ni wa taxi.
Wa taxi.
Okay.
Yeah.
Si mbaya.
Nang'ang'ana na hiyo.
Mhm.
Kujipush push tu.
Okay, not bad.
So unaishi na?
Hmm?
Unaishi na?
Mimi naishi mwenyewe.
Yeah. Ah.
Mhm.
Unajimanage?
Najimanage.
By the way, nilikuwa natafuta dem ako independent.
Kweli lakini si vile. Unajua bado si unaona mi bado mdogo. So at least bado nasaidiwa na wazazi kidogo.
Bado ni mdogo.
Mhm. Si mdogo sana but mi si mdogo sana, I mean, yani penye niko saizi sijafika ile kiwango yenye naweza kujimanage fully.
But mimi naona umetosha mboga. Okay.
Eh.
So, alright, umekuja kutafuta msee aina gani sasa hapa hivi?
Mhm. Bora at least mtu ako na hustle yake.
Mdogo na?
Mtu at least ana hustle. Aha, hardworking. Uwe loyal pia. Mm.
Wewe ni mloyal.
Eh, mi ni loyal.
Okay.
Mm.
Na mbona uko single?
Hmm?
Mbona uko single kama ni mloyal?
Juu mwenye mtu tulikuwa naye hakuwa loyal. Hakuwa loyal vile nilikuwa natarajia.
Okay.
So inabidi tu umejitoa.
Basi unge try kumchange.
Unajua sasa mtu kama hiyo ni tabia yake huwezi badilisha. Huwezi change tabia ya mtu. So the best way ni kumwacha tu, umuondokee.
Okay.
Huwezi lazimisha vitu zingine.
Alright.
Mm.
So kwenu ocha ni wapi at least?
Mimi natoka Busia County.
Luhya.
Mhm.
Yeah, na food.
Hivyo sasa.
Pia ni unapenda food.
Hmm?
Wewe pia unapenda food.
Ai, kuna mtu hapendi chakula kweli?
Mbona sijaona hadi ukiuma?
Eh?
So sijaona ukiuma bado.
Wewe nitakula tu. Mm.
Okay.
Unajua sasa. Na wewe unatoka wapi?
Aha. Mimi.
Mm.
Alright, mimi natoka Muthaiga.
Muthaiga.
Yeah, Muthaiga.
Muthaiga hiyo moja Nairobi ama huko ndio ushago?
Hiyo moja tu hiyo. Hujaniuliza ushago, hujaniuliza wapi, hujakuwa specific, umeniuliza tuko wapi?
Si, oh, ni
Currently naishi Muthaiga, but ushago, ushago kwetu.
aha. Mm.
Okay. Mimi ni Mkamba.
Wewe ni Mkamba?
Yeah, natoka Machakos.
Machakos County. Ah, okay.
Yeah.
Sijaifika Machakos. I hope one day utanipeleka huko.
One day nitakupeleka.
One day. Ama itakuwa very soon.
One day nitakupeleka aje na tujakuwa pamoja bado.
Mm.
Utaenda kufanya? Utaenda kufanya?
Ah, si unaweza nipeleka tu kwa matembezi.
Matembezi.
Mm.
Hatujakuwa as difference, utaenda kufanya nini?
Mm.
Utaenda kufanya?
Si hata kwenda.
Ujuaje kaa tukitoka hapa hata nitachukua namba yako.
Okay, ita depend.
Okay, acha nikuwe serious basi.
Mm.
So,
Mhm.
First of all na appreciate venye unajihandle. Uko mpole lakini umebeba akili. Uko smart upstairs.
Ati niko mpole.
Yeah, so uko mpole with hata nikikuangalia unakaa mpole sana.
Mhm, nakaa mpole sana.
So sijui.
But ukinikosea utapenda. Inaweza kuwa mtu tofauti sana, huwezi amini.
Ukosea.
Mm.
Ukosea design gani juu?
Eh, si unajua tu ukikosea mtu,
Unajua binadamu obviously hakunanga mse perfect, unajua?
hakuna mtu perfect.
Yeah, hakunanga mse perfect.
Eh? Mm.
Yeah, so unajua ukionyesha nikikosea nitaona. Hiyo ni kama unani threat, ama nakuja kutafuta mtu. So unaweza nishtua.
Hey, mi ni yule mtu nakuanga na hasira, hasira za haraka but pia inaisha.
Zinaisha.
Zinaisha pia haraka.
But hiyo at the moment ukishakuwa na hiyo hasira unafanya action gani wewe utake?
Natoka. Natoka kwanza nitulie, hasira ikiisha sasa narudi, maybe solve issues.
Na uniache nafasi. Na kutoka pia mimi niishie cause sijui umeenda kufanya nini nje.
Huwezi,
Sijui umeenda kukutana na kina nani.
huwezi, si, of course siwezi toka tu bila kukwambia naenda wapi.
Ah.
Na hata wewe kama uko serious, huwezi niacha tu hivyo na unajua huyu mtu sana ameenda wapi. Lazima ujue.
Alright.
Aha.
So umekuja kutafuta mtu mtastay na yeye hadi marriage ama huu mtu unataka boyfriend, unataka husband, unataka sugar daddy, unataka nani?
Mm.
Nichapie mtu unataka.
Of course haiwezi kuwa sugar daddy juu hujafikia hiyo kiwango.
Alright. Kwa hivyo sugar daddy, ngoja ngoja.
Nimetafuta
Sugar daddy ni age, si do.
ha?
Sponsor, sugar daddy, hebu niambie different.
Nikwambie tofauti?
Tofauti yao.
Sugar daddy ni mtu ako na pesa. Na wewe sasa, wewe mwenyewe si umesema wewe ni taxi driver.
Mtu ako na pesa. But what if can nimeinvest?
Mhm, but hujafikia.
Maybe nili inherit vitu za budangu, familia.
Basi ungekuwa hapa.
Hapa sijakuja kutafuta pesa, nimekuja kutafuta msupa.
Umekuja kutafuta msupa, but uko na pesa huwezi kuwa umekosa msupa huko kwingine hadi ufike hapa.
Sitaki. Okay, na try kureason hivi.
Mm.
Ehe. Nataka mwenye nimetafuta, sitaki mwenye amenitafuta.
Mhm.
Una get?
Mhm, nimeget.
Yeah, sitaki mwenye amenitafuta.
Anyway, mimi nimekuja hapa, naweza toka na boyfriend, later akuja kwa husband.
Aha. Okay.
Yeah.
Na kitu ingine ningetaka kuuliza, wewe ni hardworking?
Mm. Yeah, of course, mi ah.
Waweza kuwa independent? Ah.
Mhm. Si nimekwambia mimi najaribu kujimanage mwenyewe.
Unajaribu kujimanage.
Mm.
Okay.
Yeah.
But unaishi na nani?
Nimekwambia naishi mwenyewe.
Umeniambia unaishi mwenyewe? Kwa hivyo wewe ni mtrue cause unajua hizi ni vitu nilikuuliza first time but naona hazija change.
Mm. Eh, hazija change.
Yeah. Aha.
Naishi mwenyewe.
Okay.
Mm. Ama na wewe unaishi na nani?
Mimi
Unaishi mwenyewe ama unaishi na wazazi?
naishi mwenyewe.
Unaishi mwenyewe pia. Oh.
Mbona unaongea hiyo Kiswahili ya Kikost?
Mm?
Umetoka wapi by the way?
Mimi?
Hiyo accent yako by the way.
Mimi nimekwambia natoka Busia.
Umetoka Busia.
Natoka Busia County.
Umeishi Busia, ukastay Busia, ukasomea Busia, ama ni ile Kiswahili ya Uluhya ile.
Nimelelewa huko.
Unajua Luhya bidhe. Eh?
Mimi nimelelewa Busia, nimezaliwa huko, nimelelewa huko. Nairobi tu nimekuja juzi juzi, sijakuwa kitambo.
So unahustle huko.
Nimekuja kukutafuta.
Hiyo ni poa sana bidhe. Nimebambika bidhe na vitu unaniambia.
Ase?
Nimebambika na vitu unaniambia.
Umebambika?
Ah.
Lakini sasa macho yako unakodoa sana, unanishtua.
Nakondoa macho?
Macho yako nayo inashtua.
Okay, macho nakondoa kuza mimi ni mwanaume.
Juu ya nini? Wewe ni mwanaume. But hiyo macho nayo.
Yeah, hivyo sasa nataka hiyo. So chiki mimi nataka ule msipa at least naweza muangalia hivyo anashtuka saa. Hiyo design. At least I feel joe mwanaume ako around.
Okay, si mbaya. Na nywele hata si ungejaribu hata kunyoa bana.
Kumbe hujashuka.
Eh?
Mbona hujashuka? Mimi pia mimi hiyo nywele yako.
Mimi si hii umeona ni nini? Hii si nimeshuka bado.
Hiyo nywele yako juu hatufai kuniuliza mbona nywele yangu ni.
But yangu iko better ukilinganisha na yako.
Okay. Mimi nimeacha hivyo cause okay. Nitakueleza baadaye maybe sometimes.
Utanieleza baadaye.
Yeah.
Juu nayo mi naogopa watu wanakaa hivi.
Ulikuwa tunakaa hivyo. That's why uliita wizi. Unajua tukianza ulikuwa umeita wizi ndani, eh?
Sijasema wewe ni mwizi.
Okay. Sawa basi. Yeah.
Nimeuliza tu hivyo.
Alright.
So juu umesema nywele yangu sijui imeshuka, si utanipea pesa? Nije nikatengeneze.
Mbona nikupe na tujadi?
Si unaweza nisaidia tu.
Sa umesema uko independent, so inamaanisha nywele ilikuwa inamaanisha ulikuwa umeshajisimamia kitambo. Sifai hata kuniuliza, hufai.
Nilisema I'm not fully independent. Kusaidia nayo si mbaya.
But
Kusaidia si mbaya for once. Mara moja mbili.
umebambika na mimi, at least tunaweza kuwa pamoja. Ama so far.
Bora ukubali tu hiyo nywele punguze.
No, wewe unajaribu kunichange, unajaribu kuchange my living style, unajaribu kunichange. Hiyo nayo sipendi sasa.
Upendi.
Sipendi. Yeah. Maybe uniambie nikuwe mneat. Of which mimi naona niko mneat.
Yeah. Yeah, unaweza kuwa mneat lakini pia ile nywele tutaona vile tutafanya.
Sawa basi. See you next time.
Next time.
I appreciate.
Yes, thank you.
Fit.
Thank you for your time.
Alright, nimetoka date. Yeah, nimekutana na wasipa wanne. Wa kwanza kwa jita Karo. Yeah, tumepelekana. Yeah, amesikiza from me, nimesikiza from her. But sijabambika na koza. Alright, anipeleka mbio design vitu anasema is like I think twice. It's like hazitoki from the core of her heart. And it's like, yani it's like zinatoka tu hapo kwa lips hapo hivyo. So nilikuwa nimempatia hiyo attention nimsikizie. Ajali nice. Tuko hapo hivyo na wa pili anajiita Charity. Then nimebambika sana na huyo Charity. Ana smile and I like that. Yeah. Outfit yake iko fit, iko best. You know, I don't like, you know, like okay, let me just say in short, nimebambika na huyo. Alikuwa fit, kila kitu anasema iko tu fit. Anaongea real sense, nimebambika naye. Tuko hapo ni hivyo watatu. Tatu wa jita Malin, yeah. So Malin pia, Malin ameniambia anatafuta mtu mreal. Yeah, mimi najuanga mimi ni mreal. Of course, mimi najuanga mimi ni mreal. Other thing, amenibamba sana. Naweza sema amenibamba sana in everything because napendanga ule dem mwenye at least anaweza nipea support. Dem anajihandle kama dem. Yeah. So mahali nimesikia akisema anataka ule boy, alright. Ule mse anaweza contribute chwani, yeye pia analeta chwani. Yeah, nimebambika na hiyo. Because yeah, ni kusaidiana bidii in this life. Na kupata dem jua anaweza reason that way, that means yani she's unique and I like that. Tuko mwingine ameniambia anajiita sijui Like nimesahau jina ngumu. Yeah, she was also okay. Amejiexplain, amejidescribe, napenda personality zake. Yeah, ako tu fiti. But there's one thing haja nice nayo, ana try kuni change. Yeah, like she's talking of my hair. Nywele yangu jo, hii ni furaha. Wajua mimi ni mwana, wajua like to her, kwanza ameniambia anatoka Busia, amelelewa Busia, amesomea Busia. That means it's like ajui raha, sijui kitu kaa ajui fun fun. Na mimi naona jo nywele yangu jo inanipea, yani ni hiyo morale hiyo akawa. Yeah, as a boy mimi watu niko sawa, niko best na nywele yangu. So sipendi ule mtu atakuja kunichange like acha hii, chukua hii nini. Yeah, but kunicorrect iko sawa, but kuniweka ninyoe hiyo ni kaa kunichange. Yeah. And I appreciate all of them, but nimebambika na Marlin. Yeah.